Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Khery Online TV. Tunakuletea kumbukumbu ya mazishi ya dada yetu mpendwa wetu Bi Zakia binti Mustafa ambaye alifariki siku ya Ijumaa ya tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2022.
Jambo kama vya kubeba vijana tu tutabeba. Leo mpitie huku leo.
Kumbukumbu hii tunaileta kwetu kwani itakuwa ni kumbukumbu nzuri kwa ndugu, jamaa na watu wote, familia, kwa ajili ya kukumbuka siku ambayo yalifanyika mazishi ya dada yetu Bi Zakia binti Mustafa. Bi Zakia binti Mustafa alifariki mnamo mwa tarehe 7 ya mwezi wa 10 2022 jijini Dar es Salaam, na mwili wake ulisafirishwa mnamo tarehe 9 ya mwezi wa 10 2022 na uliwasili katika jiji la Mbeya katika kata ya Maendeleo kitongoji cha Sokomatola mnamo mwa tarehe 10 ya mwezi wa 10 2022 hapa barabara ya 5 Sokomatola. Ndugu zangu katika imani, tumeamua kuleta kumbukumbu hii kwani ni muhimu kwetu kujikumbusha kwamba ipo siku pamoja na kuishi kwetu kote na sisi tutakufa, na hatutakiwi kabisa tukisahau kifo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ishi ma shi'ta, ishi utakavyoishi, fa innaka almayit, hakika wewe ni maiti na utakufa. Ndugu zangu katika iman, kama tunavyoona basi kwa mbali tunaliona gari ambayo imetumika kusafirisha mwili wa marehemu. Kosta hii ndipo inawasili sasa katika mtaa wa barabara ya 5 hapa Sokomatola kwa marehemu mzee Abdurrahmani Musa, ambapo ndipo nyumbani kabisa kwa kaka yetu Bwana Rajab Abdurrahmani Musa, ambaye huyu aliyefariki Bi Zakia binti Mustafa ni mkewe. Basi tunakuomba uendelee kutazama filamu hii kwa ajili ya kupata kumbukumbu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Namo mtazamaji wa Khery Online TV, mara baada ya mwili kufika na kushusha wageni ambao waliongozana na mwili kutoka Dar es Salaam, iliamuriwa mwili uende ukaandaliwe vizuri pale msikitini barabara ya kwanza Masjidi Jumaa. Baada ya wageni kuwashusha pale sehemu ambapo ndipo msibani, mwili ukafanyika msafara tena mfupi wa kutoka pale nyumbani na kuupeleka mwili maeneo ya barabara ya kwanza hapa Sokomatola msikitini.
Twende
Na baada ya kufika pale mwili ukashushwa pale na ukaandaliwa na kuwekwa kwenye jeneza na kurudishwa pale nyumbani kama mtakavyojionea.
Shule ni msikiti pale.
Tuendelee kutazama matukio yaliyoendelea kutokea katika msiba huu wa dada yetu Bi Zakia binti Mustafa.
Aha.
Geukeni, geukeni kwanza. Geukeni kwanza. Geuka kwanza. Hapo hapo tosha.
Hapo chini. Hivyo sasa. Hivyo chini.
Nyinyi.
ويقللكم في أعيننا ليقضي الله أمرا كان مفعولا إلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون بصير. وإذ زينا لهم الشيطان أعمالهم وقال لا خلقتم اليوم وإنه كانوا لهم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. ما تملكون لي من الله هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وأنتم به وعلي وجاءكم فبسماء عذاب شيء فما ألفتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. إلا أن يدرك وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا قبلتك التي كنت عليها قائما وجعلنا من ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضل إيمانه بعد إذ قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. إن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم إلا
وما تحمل من أنثى ولا تضع ولا ويوم يناديهم أين شركائي أين شركائي قالوا آذناك وعمينا وقد علموا ما كان يدعون من
ولئن تبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم لا يكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء
إن لي عنده لزلفى. فرحنا بأن الذين كفروا لا يعبدون ولنذيقنهم بأنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقد
فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتلوا فالذين من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فيهم آمن منهم إيمانا ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله فعل ما يشاء.
يوم يعض الظالم على يديه ويقول يا ليتني اتخذت يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد كان عليهم عذاب شيئا وقال الرسول يا رب إن
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرين هم الظالمون.
وكذلك جعلنا
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت
لا يحب الله الجهر
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
إن الذين يكفرون بالله ورسوله فإلى الله ورسوله
الذي خلق سبع سماوات طباقا وما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
يريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
أولئك هم الكافرون حقا
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور كأن لم يكن
والذين آمنوا بالله ورسوله ولم يتولوا أي أحد منهم أولئك وكان الله غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يود الذين كفروا لو كانوا إنما يريد الله
الله لا
بين يديه إن الله
بسم الله الرحمن الرحيم. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل فيها لها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله قليلا ما يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
ما ينبغي لهم كان حيا
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر،
الله أكبر ولله الحمد. أيدنا اللهم منك يا ربي، أيدنا اللهم منك يا ربي، أيدنا اللهم منك يا ربي في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة عند ختمة القرآن بالحكمة والتوفيق يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما
وهو العلي العظيم.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وسلم تسليما كثيرا كثيرا، وازده يا رب شرفا وكرما ومحبة وعزة وتعظيما. اللهم ارزقنا في الدنيا حجة وعمرة وزيارة بيتك الحرام وزيارة قبر حبيبك نبيك محمد أفضل الصلاة والسلام، وفي الآخرة شفاعته على التمام، ولا تحرمنا رؤيته على الدوام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللناه من التهليل وما صليناه من الصلاة ومن التسليم، وبلغ وأوصل ثواب هدية منا وواصل رحمة منك نازلة وبركة شاملة متصلة بالعفو والرضوان والروح والريحان. نقدمها ونهديها إلى روح سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين. اللهم تقبل منا ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللنا من التهليل وما صلى من الصلاة من التسليم، وأوصي ثواب إلى من قصدنا هذه القراءة وهي أمتك المرحومة Zakia bint Mustafa.
اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة.
Zakia bint Mustafa.
اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة.
Zakia bint Mustafa.
اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه. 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 اللهم اغفر له وارحمه.
والمسلمات. اللهم اجعل قبورهم رياضات من رياضات الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرات من حفرات النار، إنك رب غفور رحيم، أنت الله جواد كريم. الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في أرض الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في أرض الجنة. اللهم إن كانوا محسنين فزد بإحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجعل عن سيئاتهم. اللهم آت كتبهم بيمينهم ولا تبعث إلى جنتك الإكرام. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، لا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mlohudhuria hapa kila mmoja ameguswa kwa njia moja au nyingine na kifo hichi. Inawezekana kwamba aliyofariki ni ndugu yako, kuna mwingine anamuita dada yake, kuna mwingine atamuita mama yake. Tukumbuke kwamba huyu ni meneja wa idara ya maji, ni mtu ambaye amepata pigo kubwa sana. Kufiwa na mke si jambo lele mama. Unaweza kusema ni bora atangulie baba kuliko kutangulia mama, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu haiangalii hilo. Mipango ya Mungu, anaweza akatangulia mtoto mchanga Akabaki mzee wa miaka 90, na anaweza akaondoka mke akaacha mtoto mchanga akahudumiwa na watu wengine. Lakini kwa mipango yetu sisi binadamu, kwa hakika unaweza ukasema kwamba mama akibaki baba akatangulia, inaweza ikapendeza zaidi. Sasa mama ataendelea kuwalea na watoto wale, atawasimamia kwa mambo mengi. Hiyo ndo bomu kabisa. Kwa hiyo basi niseme kwamba msiba huu uliotokea ni msiba wa dada yetu mpendwa. Hakuwa mzee wala hakuwa kijana, alikuwa umri wa kati.
Anaigusa pale.
Kwa hiyo angalia wenye umri wake wangapi wamebaki na waliomzidi umri ni wangapi wamebaki. Hii ni kuonyesha kwamba mpango wa kifo, faili la kila mmoja wetu limeshikiliwa na Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Anamchukua amtakaye kwa muda autakao, kwa staili aitakayo. Na sisi huwa tunasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo muda huu ninavyoongea, kuna baadhi ya watu watakuja kwa uwakilishi wao, wataweza kutoa salamu za rambirambi, na itakapofika saa 7:10 Waislamu, misikiti iko jirani, tunao msikiti huu hapo na tuna msikiti mwingine kwa juu. Tutakwenda kutekeleza swala ya dhuhuri, na baada tu ya kumaliza tutarejea hapa, tutakuwa tumeshamaliza salamu zetu zote za rambirambi. Sasa ni kuutoa mwili wa marehemu, maana ni mwili wa marehemu. Kipindi hichi hata jina lake tena hatulitaji, na ndio maana tumeambiwa mtu akifa, cha kwanza kinachopotea ni jina lake. Cha kwanza kinachopotea kwenye vinywa vya watu ni jina lake. Kama ulikuwa unaitwa Samira, ulikuwa unaitwa Aisha, ulikuwa unaitwa Magdalena, ukishakufa tu kabla ya kuzikwa utaitwa mwili. Mwili umelazwa wapi? Mwili umeshasafirishwa, mwili umeshaoshwa, mazishi ya mwili utakuwa saa ngapi? Hapo muda huo tena hutoambiwa Aisha ameshasafirishwa, Aisha ameshaoshwa. Ni maiti au mwili, jina lako linahifadhiwa kwa muda huo. Lakini tukisha kuzika kaburini, jina linazidi kupotea zaidi. Hatusemi tena mwili, tunasema marehemu. Marehemu amelazwa wapi? Amezikwa wapi? Marehemu ameacha mume, marehemu ameacha watoto, marehemu sio jina lake tena. Kwa hiyo tutakapotoka msikitini tunasema kwamba mwili utakuja hapa, tutajipanga kwa ajili ya sala yake ya mwisho. Na sote ni marehemu watarajiwa. Anytime faili lako litasomwa na utapelekwa wanapopelekwa wengine. Cha msingi, yeyote atakayeondoka katika sisi, midhali unaishi na watu vizuri, bila shaka watu watakusanyika kuja kukusindikiza. Na dada yetu aliyotangulia, watu wamekuja kumsindikiza. I think aliishi na watu vizuri, na dalili inaonyesha watu wote waliokuja hapa kwamba yes, aliishi na watu vizuri. Lakini sio huyo tu, bali hata mume wake ameishi na watu vizuri, wamekuja. Bali sio mume tu, familia kwa ujumla wanaishi na watu vizuri. Nasi pia tunaomba katika sisi atakayekutwa na yoyote, kwa sababu kukutwa ni jambo la msingi, basi watu watukimbilie, waje watufariji kama familia hii ilivyokuja kufarijiwa. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, mama zangu, dada zangu, kifo kipo na aliyokufa ni mwanamke mwenzenu na anakwenda kulazwa makaburini. Kule kuna mambo yatafanyika kwake yeye, sisi tutakuwa hatuhusiki tena. Ataulizwa maswali, duniani uliishi vipi, wako uliishi nao vipi? Maswali hayo atayajibu yeye. Sasa ndio maana tunaambiwa hapa duniani tuishi na watu kwa wema. Ikiwa wewe personally Nenda kwenye ibada huko unapoenda kuabudu, nenda kwa ajili ya aseti yako. Utakapoingia kaburini, hatukuingizi na nyumba yako, wala hatukuingizi na mme wako, hatukuingizi na ofisi yako. Unaachwa peke yako kule, utaulizwa wewe peke yako. Uliabudu? Ndiyo, inapigwa tiki. Uliishi na watu vizuri? Ndiyo, inapigwa tiki. Baada ya hapo unasubiri ufufuliwe uende zako peponi. Sasa uliabudu? Hapana. Uliishi na watu vizuri? Hapana. Subiri yatakayokukuta. Sisi tuliokuwa hai wazima, tutumie akili zetu vizuri. Sasa hivi bado tuko wazima. Uhai ndio rasilimali peke yake unaweza kuzungumza kama anavyoongea sasa hivi. Hata mimi nikizimika nitakuwa sio Ibrahim tena. Alidondoka ghafla, mwili umepelekwa mochwari. Kwa hiyo kila mmoja akae stand by kwa ajili ya safari hii. Haijalishi wewe ni shekhe, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mfanyabiashara, haijalishi wewe ni afisa, kila mmoja ajiandae. Huu ulikuwa ni utangulizi katika safari ya dada yetu hiyo na ratiba kwa ujumla. Naomba sasa nitumie nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa mtaa huu aweze kutoa utaratibu wa kumkaribisha nani anakuja kutoa rambirambi yake. Lakini tuelewe kwamba tunatambua uwepo wa Mheshimiwa Spika, yuko hapa, na uwepo wake maana yake ni kwamba amekuja kushiriki kwenye msiba huu. Lakini yuko mwenyekiti wa bodi wa idara ya maji yuko hapa, ni Mguswa, na yeye pia atakuja kutoa salamu za rambirambi za ofisi ambako anafanyia mume wa marehemu. Hao hatutawasahau, watakuwa na nafasi za kipekee. Naomba sasa mwenyekiti sogea hapa.
Kuwa pamoja nasi mkitufariji. Poleni sana, hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atawalipa sana. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao wameweza kushiriki kikamilifu kwa namna yoyote ile. Mmeweza kutoa nguvu zenu, wale waliotoa michango mbalimbali, lakini kuna watu wameweza kuleta vyombo vya usafiri kwa ajili ya kusafirisha. Mwenyezi Mungu awabariki sana, tunawashukuruni sana. Basi nichukue nafasi hii kuweza kukaribisha vikundi mbalimbali ili viweze kuja hapa tuweze tukimbizane na muda kidogo. Asante.
Nikuja kutoa salamu kama hizo na kumfariji. Maana ule utaratibu wa kuja kutawanya.
Marafiki wa marehemu Mbeya Cement,
Mbeya Cement tunaomba haraka. Marafiki Mbeya Cement, asante sana.
Zakia tulikuwa na kikundi naye kimoja. Unfortunately mimi niko Mbeya, wengine wako Dar. Ni marafiki ambao tulikuwa tunashirikiana kwa ukaribu sana, na tunatoa pole sana kwa familia. Tunaomba tuwasilishe.
Asante sana Dar es Salaam. Kwa hakika Mwenyezi Mungu awape subira kwa msiba huu wa kufiwa na rafiki yenu wa karibu.
TIA Mbeya.
Pia wanaendelea kufanya michakato ya kukusanya rambirambi zao. Baada ya mazishi tutamkabidhi mfiwa kama ambavyo.
Hizo zimeshafika, na Mheshimiwa Diwani wewe unaeleweka, ni mwaminifu. Hizo zimeshafika. Asante sana.
Asante sana. Basi niwakaribishe taasisi ya naibu waziri wa maji Priska Mahonde.
Kuondokewa na mpendwa wako. Mheshimiwa Naibu Waziri anakupa pole na natumai nimeshakutafuta pia. Tunakupa pole na mzigo kidogo hapa, naomba tukupe, tunaomba upokee.
Kwa hakika tunashukuru sana, pole yenu imeshapokewa na uwepo wenu una thamani sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kumzidishia dada yetu afya njema kwa kuwa na ushirikiano wake na jamii. Na tukumbuke kwamba Bwana Rajabu yeye huyu naibu waziri ni bosi wake, na bosi amekumbuka kwamba mmoja katika wafanyakazi wenzake amepata msiba mkubwa huu, ndio maana pia na yeye amekuja. Asanteni sana.
Utambulisho kidogo kwanza kumtambua diwani wa kata ya Gala kwa sababu marehemu alikuwa akiishi kule. Wakati anatoka kwenda shule kwenda Mbeya Day alikuwa anatokea kule. Kwa hiyo marehemu ni mkazi wa kule. Kwa hiyo mfiwa mwingine kwenye huu msiba ni diwani wa kata ya Gala pamoja na serikali yake. Na wengine zaidi ataongea, lakini pia kuna madiwani wengine natambua kuwepo, atawakaribisha mheshimiwa diwani. Asante. Karibu.
Salamu alaikum. Kwanza kabisa nipende kutoa pole kwa kakaangu Rajabu, Pole sana kwa msiba ambao umekukuta kwa dada yetu Zakia, lakini kwa niaba ya kata ya Ghana ambako marehemu ndio kwao, nipende kutoa pole sana kwa niaba ya kata nzima ya Ghana. Kama unavyoona wananchi wengi wa Ghana wapo hapa kwa sababu wameguswa na huu msiba. Zakia Ghana ni nyumbani kwao, mtaa wa Mbata, wanakupa pole sana. Pia niwashukuru watu wote mliofika kwa ajili ya kumfariji ndugu yetu Rajabu. Asanteni kwa upendo wenu, Mungu awabariki katika hilo. Nimepewa nafasi na Mheshimiwa diwani wa kata ya Maendeleo ili nitambue uwepo wa madiwani wenzetu. Tunao madiwani viti maalum ambao tumeungana nao, wapo mahali hapa kwa ajili ya kutoa pole na kuwafariji wafiwa. Bahati mbaya
Tusogee kama sauti haifiki huko. Kilichobaki kuna mambo machache, nadhani tunasikilizana eh? Nashukuru sana kwa kuja kuwafariji katika msiba huu ambao tunajua ni msiba, na dada yetu akishatolewa hapo ndani hatorudi tena, na tukishamzika hatutoonana naye tena mtaani hapa. Tutakuwa tunaona picha yake, kuna watu watakuwa na klipu yake na sauti yake, lakini naye pia itakwenda itapotea, na huu ndio mwisho wa binadamu. Kwa hiyo viongozi wote walioshiriki, kuanzia mbunge wetu ambaye ni spika, familia inamshukuru sana. Kuanzia naibu waziri Mary Prisca, familia imetoa shukurani sana kwake, na vikundi vyote ambao wamekuja, lakini kipekee Mheshimiwa mkuu wa mkoa naye ametuma salamu zake za pole, anatoa pole kwa wafiwa, Mheshimiwa Comrade Juma Homera, na vile vile mstahiki meya ametuma salamu zake za rambirambi, ametoa pole. Shehe wa mkoa Alhaj Msafiri Ayasi Njalambaha yuko njiani kutoka safari ya Dar es Salaam. Kwa hakika anatoa pole kwa wingi kwa wafiwa wote, lakini viongozi waandamizi wa baraza wako hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Kadhi wa mkoa ambaye ni Sheikh Hassan Barazi, na yuko Sheikh Mshauri ambaye ni katibu wa Sheikh wa mkoa, lakini pia yuko Hassan Katanga ambaye ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa, na yuko Sheikh Abdallah Yondo ambaye ni shekhe wetu wa wilaya. Baada ya kusema haya na shukurani zote ambazo zimetolewa hapa na rambirambi, wanasema kwamba hakuna mtakacholipwa zaidi, kwamba mnaombewa kila la kheri pale mlipotoa, palipopungua. Mwenyezi Mungu awazidishieni na awape afya njema, awape utulivu na awape maisha mema, na dada yetu pia tumuombee maisha mema hapo anapoenda kulala katika nyumba yake. Baada ya kusema haya, naomba nichukue utaratibu sasa. Kwa kawaida mama zangu mtanisamehe hapo mlipokaa, na ndipo tutakapoelekea wakati wa swala. Kwa hiyo tutaomba tutasimama kwa kule, hii eneo lote hapa liwe wazi, ili tutakapoelekea kwenye swala tusiwaelekee kina mama ambao wamekaa mbele yetu, na tutaomba, tumekaa muda mrefu, lakini muda huu wakati maiti imeshatolewa, ni vyema sisi sote tusimame kwa heshima na taadhima, tusimame ili tumalize hili jambo, then tutatoa uhuru kwa wote ambao wataendelea kubaki hapa. Watu watano kumsindikiza kwa niaba ya watu wengine, na hawa wafuatao wajiandae kisaikolojia, wakifika kule wataingia ndani ya kaburi. Omari Abdurrahman, lakini wa pili Rajabu ambaye ni mume wa marehemu, Mustafa Mustafa ataingia, Khalfani Musa na Bashiru Mwalimu Bashiru. Hawa watatuwakilisha kuingia makaburini, na mambo mengine kule makaburini yataendelea kwa mujibu wa ratiba ilivyowekwa. Waislamu wote sasa mnaweza mkajongea hapa kwa ajili ya swala hii ya jeneza ambayo ni swala ya mwisho kwa dada yetu huyu.
Nenda tukae kwa mbele pale. Sasa kule kuna
Sawu sufufakum, tuweke safu ambazo zitakuwa witiri kama ni 3 au 5 au 7 inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfirha warhamha waskanha fil janna. Allahumma ighfirha warhamha waskanha fil janna. Allahumma in kanat muhsinatan fazid fi ihsaniha wa in kanat musian fatajammal sayyi'atiha. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha waghfir lana wa laha wal jami'il muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Makaburini. Naomba ngoja ngoja, usiinue upande mmoja. Subiri kwanza, subiri. Subiri kwanza.
Namu mtazamaji wa Khery Online TV, baada ya swala hiyo ya mwisho kabisa ya dada yetu Bi Zakia binti Mustafa, hii ndio swala yake ya mwisho kabisa hapa duniani, na sasa anakwenda kuanza maisha mapya ya kaburini. Huu ni msafara na kama mnavyoona jeneza linapakiwa kwenye gari pale lenye mwili wa dada yetu Bi Zakia binti Mustafa. Msafara huu unakwenda katika makaburi maarufu kabisa katika jiji la Mbeya yaitwayo Nonde, na ndipo ilipoandaliwa nyumba ya milele ya Bi Zakia binti Mustafa, ambapo waumini, marafiki, ndugu, jamaa wanaingia katika magari yao kwa ajili ya kwenda kuanza msafara kwenda kumstiri dada yetu Bi Zakia binti Mustafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah, Isa Nabiyullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Nguvu. Anatoa nje.
Allahumma salli ala Muhammad. Salli lillah, salli lillah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Mbuni. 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 Enda kule sasa. Enda kule.
Salli lillah, salli lillah, salli lillah.
Sio umesikia hii?
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Swala lilao.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Sallallahu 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 sallallahu.
من خلق الله تعالى. فإذا سألاك من ربك ومن نبيك وما إمامك وما قبلتك وما كتابك وما إخوانك، فقولي الله ربي ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيي والإسلام ديني والقرآن الكريم كتابي والكعبة قبلتي والمؤمنون والمسلمون كلهم إخواني. على ذلك خلقت وعلى ذلك مت وعلى ذلك تبعثين إن شاء الله تعالى وأنت من الآمنين. ثبتك الله تعالى بالقول الثابت. يثبت الله تعالى، يثبت الله الذين آمنوا في الحياة بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu na sote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa sisi ambaye sasa tunasikilizana. Amenipa sauti ya kuongea na amekupa sikio la kusikia na amekupa moyo wa kuzingatia maneno ninayoyasema hapa. Wakuja watu wanafurahi kwamba umekuja duniani. Mama, baba, shangazi, ndugu, majirani wanafurahi sana, tumemleta baby boy, tumemleta baby girl, na watu wanafanya sherehe, watu wanafurahi. Lakini baadaye siku ya kuondoka watu wanasikitika, wanalia, wanahuzuni. Ndo hivyo Mungu alivyoweka system, kuna furaha na kuna huzuni. Leo tunayo huzuni ya kuondokewa na moja kati ya watu tuliozoeana, watu ambao tumefahamiana, tumefanya nao kazi, hivyo, lakini leo hayupo. Ameacha nyumba yake, ameacha familia yake, na hii ndio nyumba yake. Sisi sote ni mashahidi kwamba ndugu zetu wengi tumewaleta, tumewalaza humu. Hii sehemu zote unazoziona watu wamelala hapa, wa maana kabisa, watoto wadogo, wengine wazee, watu wazima, wengine waume wa wake, wengine wake wanaume zao, wamewaacha humu. Sasa safari yetu sote, bila kujalisha wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, unaona haya makaburi hayana ubaguzi. Kuna makaburi huyu yanaonekana yana mwezi na nyota, haya ndio yanaashiria kwamba ni Waislamu wamelala. Kuna makaburi kule yanaonekana kuna msalaba, haya ndio Wakristo wamelala. Hii ni kuonyesha kwamba kifo hakichagui Muislamu wala Mkristo wala mpagani wala dume wala jike. Kifo ni kifo na kila mmoja atakufa, haijalishi uko kwenye position gani. Mwenyezi Mungu anasema haya, ya ayuhannasu, enyi watu wote kwa dini zenu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, sisi tumekuumbeni kutokana na binadamu mmoja ambaye ni Adam, wa untha, na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, waja'alnakum shu'uba, na tumekupeni mataifa mbalimbali. Huyu ataishi China, huyu Australia, huyu Afrika, huyu Japani, wakabaila, na tumewapa makabila, huyu Mnyakyusa, huyu Mpare, huyu Mchaga, huyu Msafa, huyu Mdigo. Lakini yote hayo mataifa hayakusaidii chochote, makabila haikusaidii chochote. Mungu akasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mzuri kwangu mimi Mungu ni yule ambaye amejikaribisha sana kwangu, maana yake ni mcha Mungu. Ndugu zangu tuliohudhuria hapa, tiketi nzuri ya kupokelewa hapa first ni ucha Mungu. Kwa hiyo tuujenge ucha Mungu wetu, tuishi, tutengeneze network na yule aliyotuleta, ili siku akitunyakua basi hana ghadhabu na sisi. Mwenyezi Mungu tunamuomba huyo ambaye ametangulia mbele ya haki, sasa hawezi kusema, inabidi tumsemee, msamehe madhambi yake, Binadamu tunateleza, binadamu tunakosea, binadamu tunasema saa nyingine kuwaudhi watu, basi tena tunamwombea msamaha, Mwenyezi Mungu msamehe. Lakini sisi tulokuja wote kwa ujumla wetu, Mwenyezi Mungu atupe maisha mema na atupe mwisho mwema, kwa sababu mwisho wa siku lazima tutakufa. Na ndio hivyo Mungu kasema, kullu nafsin dhaiqatul mauti, kila nafsi itaonja kifo. Haijalishi ni mtoto, haijalishi ni baba, haijalishi una kazi, haijalishi una kazi, haijalishi ni mzuri, haijalishi ni mbaya, haijalishi ni Muhindi, ni Mwarabu, ni Mwafrika, haijalishi, udongo ni huu huu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tumeumbwa kutokana na huu udongo, then tutarudishwa kwenye udongo, kisha tutafufuliwa kutoka kwenye udongo, ili kila mmoja ahesabiwe. Aliofanya mema alipwe mema yake, aliyofanya mabaya alipwe mabaya yake. Then peponi watu wema, motoni watu waovu, na Mungu atuepushe na njia hizo za watu wa motoni. Ndugu zangu, maneno ya kuyasema yako mengi, lakini itoshe kwamba kifo ni mawaidha. Wakati Bwana Rajab ambaye ndo mwenye mke, Ijumaa ananialika ndoa pale nyumbani kwake, hakujua kama malakul mauti ameshapasua anga anakwenda kuchukua roho ya mke wake Dar es Salaam. Hakujua. Yeye anaandaa harusi hapa, kumbe tayari mke wake malaika mtoa roho ameshakaribia kwenda kutoa roho ya mke wake. Ajabu, inafika Jumamosi, namkumbusha bwana, vipi ile ndoa? Anasema ndoa kwa kweli imetokea jambo kubwa kuliko ndoa. Sasa nilipo niko Dar es Salaam, mke wangu ameondoka. Hivi ndivyo tumefichwa kifo. Wakati wewe unaandaa suti na tai kwenda kazini, umenyoshewa vizuri, imewekwa kwenye enka, kumbe asubuhi watu wanazungumza habari nyingine bwana, hata hiyo suti usivae wala tai usivae, na mwisho wa siku ukavalishwa nguo nyingine na watu wakakuaga. Kwa hiyo ninachosema kwetu sisi tuliobaki, maisha ni ya muda mfupi, ikiwa ya raha au ya shida. Kama ni raha ni muda mfupi, na kama ni tabu pia ni ya muda mfupi. Tujenge makaburi yetu vizuri, kwa sababu maisha ya kaburini ni ya muda mrefu sana, na hapa inategemea matendo yako ya hapa duniani. Umeishi vipi na Mungu? Umeishi vipi na watu wengine? Umeishi vipi na nafsi yako mwenyewe? Baada ya kusema haya, basi tuyazingatie haya ambayo tunayasema mara kwa mara, mimi niweze kuyazingatia, kwa sababu nami pia yananihusu, na wewe uliosikia pia yazingatie. Lakini mwisho wa siku niwapongeze tu kwamba watu wa Mbeya kwa anga zao zote wanajitahidi sana kwenye misiba. Kwa kweli hata ukifiwa unajisikia faraja kona zote, unaona huyu rafiki yangu kaja, huyu jirani yangu kaja, huyu bosi wangu kaja, inatia faraja. Kwa hiyo tusiiache hii njia. Yeyote ambaye anakutwa na jambo atoe taarifa, watu wamkimbilie. Ukikimbiliwa na watu ndio maumivu yanapungua, na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Bwana Rajabu, pole, na Mwenyezi Mungu akupe subira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa niaba ya familia ya Mzee Abdurrahman Musa wanatoa shukrani kubwa sana kwa wote ambao, shukrani kubwa sana kwa yote ambaye amehusika kwa namna moja au nyingine. Hawana kitu cha kuwalipa, hawana neno la kusema zaidi ya kusema wanashukuru sana na wanatuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutulipa malipo yanayostahiki na kazi tuliyowafanyia. Lakini baada ya hapo inshallah, wanasema shukrani hizi zisiishie hapa, turudi pale nyumbani tena kuonekana kama tupo pamoja na wao, basi kuna taratibu zingine zitakwenda kuendelea pale nyumbani. Kwa hiyo wanatuomba sote tuweze kurudi pale nyumbani tena katika kuja kumalizia shughuli zao. Na kwa yote yule ambaye labda atakuwa amefanyiwa ndivyo sivyo, kwa yote ambaye ataonekana amefanyiwa ndivyo sivyo, wanatoa msamaha mkubwa sana kwamba tuwasamehe, kwa sababu huenda wamechanganyikiwa, huenda hawakupanga hiyo hivyo. Lakini kwa yote ambaye ameuziwa juu ya shughuli zile nzima za pale, basi wanaomba Mungu atusamehe sote, kwa sababu tupo katika janga hili. Mwenyezi Mungu atupe subira kama mshekhe alivyosema. Baada ya kuyasema hayo, Dua ya kumalizia itasomwa na shekhe wetu kadhi wa mkoa. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma arhamna fa innaka bina rahim.
Amin.
Wa la tu'adhibna fa innaka alaina qadir.
Amin.
Waltuf bina fima jarat bihi maqadir.
Amin.
Innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah.
Amin.
Wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba.
Amin.
Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha.
Amin. Amin.
Anta waliyuha wa maulaha.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadli.
Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran. Tuweze kurejea pale tulipotoka inshallah.